Uchawi dhidi ya Israeli. Ninakumbuka kuna siku Nebukadreza aliota ndoto na ile ndoto ikamchanganya, alafu akasumbuka, akawaita waganga, akaita wachawi, akaita wanajimu, wote hawakuweza kujua kuhusu siku za mwisho, lakini Daniel alijua. Nisomee Daniel 2:27, alafu tutarudi hiyo kwenye 17.
Daniel sura ya 2 mstari wa 27. Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Amen. Ya, amezungumza, lakini yuko Mungu wa mbinguni. Anza Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Nashukuru Mungu alivyowaponda hapo. Sema amena. Hiyo ndio tunatakiwa sisi. Hatutaki kwenda kwa waganga kienyeji kupata majibu. Hatutaki kwenda kwa wanajimu. Sisi ndio tumebeba siri. Lakini siri sisi tumeshindwa kuwa nayo ni kwa sababu moja, hatuna ujuzi. Malalamiko tunayo mengi tu, tunataka mlango, Mungu afungue mlango, Mungu afungue mlango. Naona kuna pepo, kuna pepo, kuna pepo. Mimi nakueleza kwamba hata kama Magufuli abane hela kiasi gani, hawezi kugusa mkono wako wewe, kwa maana mkono wako umebarikiwa na Mungu. Magufuli anachotaka kwako ni kodi tu. Kwako anakuja ni nini? Ni kodi. Na ndio maana toka ameingia yeye anahangaika na nini? Anahangaika na kodi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu anataka kukupa wewe nguvu ya ziada, uwezo kukabiliana na kila kitu ambacho kinachokwenda. Hivi tunaongea na mtu mahala pale. Sasa anasema kwamba wenye hekima wala waganga wala wachawi wala wanajimu. Anaendelea mstari wa 28, anasema ya kwamba lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakuwa siku za mwisho. Kumbe mwisho wako wewe haupatikani kwa waganga, haupatikani kwa wanajimu wala kwa nani, unapatikana tu kwa Mungu wa mbinguni. Sasa hapo ndipo penye kazi. Ninawezaje kuipata neema hii? Na wakati huu Daniel wakati anaongea alikuwa amekaa katikati ya waganga, wachawi na wanani na wanajimu, wote wamejazana, na akawashushua hapo hapo. Nakumbuka Daniel alikuwa alitumia jina la Yesu, kwa maana Yesu Kristo alikuwa bado hajafunuliwa. Alikuwa anamwamini tu Mungu wa Ibrahim, Isaka na nani na Yakobo, alafu akaishi kwenye uzuri na utauwa. Tatizo linalotusumbua sisi ni ile dhamira zetu. Wewe unahukumiwa na dhamira zako. Utauwa na ule weledi, Mungu akampa nguvu, akamfanikisha katika mambo yake yote, kwa maana Mungu wetu yeye ni ngao. Wewe ukiona mpaka wachawi wanaamua kusanyika pamoja, wanapeleka fitna kwa mfalme na kusema kwamba huyu jamaa Daniel anasumbua, ujue wameisha roga, wameshinda. Wameroga, wamefanya nini? Na unapozungumzia mchawi, yani Arusha nzima wachawi wanaweza kawa wawili tu. Hawa watu wanaosumbua sumbua ni wanga tu. Ila wanaonekana wana nguvu kwa sababu wewe hauna stamina. Wote hao wanakuwa ni wanga wanga tu. Wanajaribu kuziweka zile story. Lakini Daniel akaweza kufanikiwa. Katika ile mfano Mithali 2 mstari wa 7 pale kuna kasiri fulani nataka ukaelewe. Anasema huwawekea wanyofu akiba ya hekima. Hebu rudia nyuma yangu, huwawekea wanyofu akiba ya hekima. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Alright, sasa kumbe tunapokwenda kwa ukamilifu, Mungu anakuwa automatic ni ngao kwetu. Sasa ile unaposema tu katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu nifunike, hakuna mchawi atakayeniweza. Wewe kama humu ndani uko ovyo, si mkamilifu, unaumizwa tu. Nakwambia unaumizwa. Hapo tunalitumia jina la Yesu vibaya. Eti katika jina la Yesu Kristo ninakunywa ndani ya Yesu Kristo na ninajimwagia na ninajipaka mwili wote. Humu ndani uko salama? Kama uko ovyo utaonewa tu.
Lakini kama wewe ni mkamilifu, Mungu anafanyika ngao bila kumuuliza. Na hicho ndicho alichokuwa amesimama nacho Daniel. Eliya Mtishbi alimwambia mfalme Ahabu, usinisumbue, walete hao wachawi wako 450. Walikwenda waganga wa kienyeji 400 na ngapi? 50. Akaambia wekeni ndama wenu hapa na mimi nitasimama hapa na ndama wangu mmoja. Nyinyi anzeni, mko wengi. Mungu atakayejibu kwa moto na awe ndiye nani? Mungu. Wale wachawi waliamini wanaweza kufanya muujiza, kwa maana hata nyoka Farao aliweza kutengeneza nyoka. Lakini walivyokuwa wanajaribu sasa kupiga pale, huyu nani huyu? Elia yeye alikuwa ametulia tu, amemkamata shetani, amemzuia. Kanyaga shingo huku na huku amekamata kiuno. Walihangaika wale wachawi kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Alafu akawaambia kwa fumbo, jamani, inawezekana Mungu wenu amelala. Hawakujua kama jamaa amemkanyaga pale. Unafahamu Yesu Kristo kitu ambacho alichokifanya ni kitu cha tofauti sana. Ametueleza kabisa, nimemweka shetani chini ya nini? Sasa hata ukimwambia nenda kuzimu ataendaje? Neno lako wewe haliwezi kuwa kubwa kuliko andiko la Mungu. Wewe unachotakiwa uelewe yuko chini ya miguu yako, alafu wewe uishi kama kanuni ili aendelee kukaa chini. Hujanielewa nasema hivi? Nikuulize, yule jirani yako mchawi na huyo shetani ambaye umekaa naye hapo, mkubwa ni nani? Sasa kwa nini unamuogopa jirani badala ya kumuogopa huyu uliyemkanyaga hapa chini? Halo? Sasa ni kitu ambacho tu unatakiwa ucheze na nini? Ucheze na akili. Maana shetani anakuhamishia vita. Shetani, Yesu anasema nimemweka shetani chini ya nini? Ya mguu yenu. Yaani amelala chini huku umekamata, umekanyaga shingo na hapo umepiga kiuno. Sasa unaposahau kidogo ndio ananyanyua ule mkia wake, akikugusa ile ndio unamrudisha tena. Sema amena. Lakini yeye yuko chini ya miguu. Kwa hiyo hata ukisema kwamba nenda kuzimu, tena ninakufungia na ninakuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, Mungu anatusaidia kwa sababu hatujui jinsi ya kuomba. Anajua nia yetu ni nini, lakini maombi yenyewe hayana weledi. Sijui unanielewa? Ni sawa sana mtoto akule, unajua huyu mtoto anahitaji andazi, sema amina, unampa. Ndivyo Mungu anavyochukulia sisi. Kwa sababu hata ukimwambia shetani nenda kuzimu na kuchoma kwa moto wa jehanamu, shetani anaelewa jehanamu haijafunguliwa. Lakini kwa sababu nia tulionayo ni kumuondoa huyu mtu, Mungu anatusaidia. Hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho wa Mungu hutusaidia udhaifu wetu. Hivyo mimi ninapohangaika hapo katika jende, nakwambia ninakuchoma, ninakudunga sindano, ninakudunga sindano, anajua huyu jamaa kumbe ameumizwa sana. Sasa Mungu tu anaamua kumchapa kofi ile kumweka pembeni. Na hiyo inakusaidia wewe kwa mazoezi ya kutoa sauti, lakini kimaandiko, sema amina, shetani huwezi ukampeleka kuzimu. Kwa sababu jehanamu haijafanya nini? Haijafunguliwa. Yeye yupo na amepangiwa chini ya miguu yetu. Lakini ili sisi tuweze kumcontrol na kuweza kumiliki kila kitu, anasema ya kwamba tutembee katika unyofu. Haleluya. Tutembee katika nini? Unyofu. Sasa tunapotembea katika unyofu ndipo pale tunapoweza kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamenielewa mpaka hapa? Unaweza ukatumia nguvu nyingi. Kwa shetani anajua kwamba yuko chini ya nini? Hapa. Na shetani huwa hana dogo, yeye huwa anang'ang'ania vitu. Anang'ang'ania. Kwa maana wakati hadithi za Biblia zinasema Musa alipokufa, wakati malaika wa Bwana Mikael amekwenda kuchukua maiti yake ili aende akaizike, umenielewa? Lakini Lucifer naye akaingilia kati akaikamata shetani. Wakawa wanagombania kati ya shetani na nani? Na malaika. Wamegombana sana. Na malaika wa Bwana alipoona anazidiwa nguvu akasema Bwana na akukemee. Ndio jamaa akaachia. Malaika wa Bwana akamzika na kaburi la Musa alijulikana mpaka leo. Kwa maana Mungu anajua kama angemwacha Musa azikwe na kaburi lake liwepo, watu wangekwenda kutambika na kuabudu hapo. Na hakutaka watu waende kuabudu. Kuna wanaume wawili tu ambao makaburi yao hayajulikani yalipo. La Musa ambao kwa Musa alijulikana lilipo, alafu vile vile unakuta kwamba Yesu Kristo kaburi lake liko tupu, ili kuonyesha kwamba ibada za wafu Mungu hazipendi. Na ninakwambia kwamba Musa kaburi lake lingekuwepo leo, watu wangekwenda kutambika. Wewe angalia jinsi watu wanavyokwenda Uarabuni hapa. Angalia watu wanavyokwenda Rombo na Machame. Sasa hilo la Musa hilo ingekuwaje?
Ndiye aliyepanda mlima Sinai na kuongea Mungu ana kwa ana. Mpe Mungu makofi, haleluya. Watu wanahangaika. Mungu aliamua kumpoteza Musa. Na mwingine ambaye kaburi lake liko tupu ni Yesu Kristo. Sasa haya wengine yanaonekana onekana tu, yanaonekana onekana tu, lakini hayana usemi mkubwa, kwa sababu katika manabii wote waliotokea duniani hakuna nabii mkubwa kama Musa, ukimwondoa Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa maana ndiye aliandika vitabu vitano. Aliandika kitabu cha Mwanzo, akaandika kitabu cha nani, Kutoka, Hesabu, Walawi, na tukaelewa historia yote ya dunia. Angekosa Musa, hata Kurani yenyewe wasingejua kama mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam. Yote ambayo wametoa kwenye Kurani ni kwamba yametolewa kwenye kitabu cha Musa. Na ukija mahala hapo wewe unaweza ukadhani hivi vitabu viko vinafahamika siku nyingi. Hapana. Kutoka Yesu Kristo afe, sema amina, mpaka kuja kuzaliwa Muhammad ilipita karibu miaka 550. Agano Jipya lilitangulia kabla ya Kurani kwa miaka mingapi? 500. Kwa sababu Muhammad alizaliwa mwaka 570 AD baada ya Kristo. Wakati huo Taurati ipo na kila kitu kipo. Kwa kila kilichonukuliwa kwenye Kurani cha kusema Adam sijui Ibrahim nini, walichukua kwenye Biblia na yale aliyoandika Musa. Kwani Musa anazo heshima kubwa sana, mpaka unaona Wahindi wakisema sijui Adamu akisema nini, wote kwa Musa. Na ndio nasema hivi, nabii alikuwa mkubwa, Mungu akaamua amzike mwenyewe. Watu wangekwenda kutambika. Sasa hapa ndio tunakuja kwamba anasema huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Alafu anasema yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Mtu yoyote anayekwenda katika hali ya ukamilifu, Mungu anafanyika kwake ngao, anakulinda na mambo mengine yote, anakulinda na mambo yote. Sasa hapo penye kwenda kwa ukamilifu, hapo ndipo penye kazi hapo. Sema amina. Hapo ndipo penye nini? Penye kazi. Kuenenda kwa nini? Kwa ukamilifu. Anasema yeye ni ngao kwa hao waendao kwa ukamilifu. Yaani unatembea na tunda la Roho, unatembea na jinsi ambavyo vilivyo. Ndio maana nasema hivi, kumwita mtu mchawi hapana, ile tija. Kuna vipindi fulani navisikia kwenye redio, sijui safari ya msafiri na nini, vile vipindi ni pepo. Acheni navyo kabisa, na wanaofundisha hawana weledi. Hii masuala ya kimbinguni yanahitaji utulivu wa hali ya nini? Ya juu sana. Sisi tuna nguvu mara 10. Yaani kwa lugha nyingine, hata kama kwenye daraja hili wameweka mapepo, anapopita Mwebrania tumeyazidi yale mapepo mara 10. Na kumbuka ya kwamba kwenye anga hili tunalokaa yuko mfalme wa Uajemi, ziko nguvu za giza, lakini ndege zinasafiri kama kawaida, kwa maana kuna neema ya Mungu ambayo inazidi nguvu ya pepo mara 10. Tusimchukue Mungu ni mdhaifu alafu akasumbuliwa na hao washirikina wadogo. Kinachotakiwa sisi ni kumwelewa Mungu. Tunapomwelewa Mungu na kumfahamu, ndipo neema inapokwenda kusimama. Sasa unawezaje sasa kutembea katika kwenda katika ukamilifu? Mungu anasema wazi, usiwe na uchungu, msiwe na uchungu na wake nini? Wake zenu. Haka kapointi kadogo tu kanaweza kakakupa homa, kakafungua mlango wa pepo. Yaani unajikuta tu ukiona mke wako unakuwa na uchungu tu, uchungu ni mlango ule, kwa sababu Mungu amesema usiwe na uchungu. Hakumwambia mwanamke usiwe na uchungu na mume wako, kwa sababu hiyo haipo, huwa inaanzia upande huu. Ni sawasawa Mungu akumwambia ewe mwanamke umpende mume wako, no, kwa maana ni asili ya mwanamke kupenda. Sheria ya upendo ipo. Amemwambia mwanaume umpende mke wako, kwa maana ile sheria haipo. Na akamwekea mwanamke kwamba umtii mume wako, yani umstai mumeo, kwa sababu unaweza ukaleta kiburi na ukapandisha pembe. Mungu anakwenda katika utaratibu, na hakuna mtu yeyote ambaye amelishika neno akaishi kama neno akavamiwa na pepo, hakuna. Sasa tatizo wewe utakuja kuhangaika tu, ninywe kikombe cha babu, nijipake mafuta haya, niweke ulinzi. Haya unayofanya yote yametoka juu au ni mtu amefunuliwa?
Ufunuo hauwezi ukawa na nguvu kuliko neno. Hauwezi ukawa na nguvu kuliko neno. Mungu yeye anaelewa. Ndio maana nakwambia usiwe na uchungu, usiwe na uchungu. Unakuta wakati mwingine mtu mwingine anakuwa ni mmoja tu, anazungumza maneno tu, yani neno lolote linakuja linamtoka tu, usifanye masiara. Mungu anazungumza, atakayemwonea mmoja wadogo hawa, sema amina, atakuwa hanifai mimi. Hata sisi tumeshageuza kanisa kama social club au chama fulani cha sakosi namna hii. Sio sakosi, ni mahala ambapo unatakiwa uende na hofu. Na ndio sababu unakuta watu wakati wanahangaika, ataomba ulinzi, naomba ulinzi, nafunga na mapepo na nini, lakini mwaka mzima anapambana nayo. Ni kwa sababu gani? Kuna miiko ambayo lazima upambane nayo. Hebu tuangalie ni neema gani iliyosaidia wakina Daniel. Ni neema gani ambayo ilisaidia Yusufu? Tutakapotembea katika ukamilifu, yeye amesema yeye ni ngao. Yeye amesema yeye ni ngao. Lazima tubadilishe hali zetu. Kwa sababu shetani siku zote huwa anatafuta mlango. Bwana akaniambia akasema, Dunstan, naomba usihangaike kuwawekea watu mikono. Neema yangu iko kubwa juu yao. Nataka wapokee ukombozi wa fikra, waielewe nguvu inayoishi ndani yao ni kubwa kuliko nje. Alafu aishie ndani yetu sisi ni mkuu kuliko aliyoko nje. Lakini ili huyu wa ndani awe na nguvu, lazima sisi tuishi kama maneno yanavyosema. Tutawezaje kuwatia nguvu malaika ili kuweza kutusaidia na kutusaidia katika mambo mengi? Hebu nisomee pale 91 mstari wa 11 Zaburi.
Zaburi 91 mstari wa 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zake zote. Njia zote. Yeye ataagiza malaika wakulinde. Kama tutatembea katika uadilifu na kama tutatembea katika kweli, yaani unahakikisha maisha yako wewe hauishi maisha mazuri kwa ajili yako, unaishi maisha mazuri kwa ajili ya jirani yako. Yaani unahakikisha katika utauwa wako na utakatifu wako haufanyi jambo la kumuumiza mtu mwingine. Kama nyama hii ni kosa, basi heri nisiile. Mimi naweza nikaingia kwenye baa na lengo langu kuingia pale kwenye baa ni kunywa soda, na nikaingia nikanywa soda na kutoka. Lakini anaweza akatokea mwenye imani dhaifu akaniona tu jinsi ninavyoingia kwenye ile baa, oh, dunia imekwisha, dunia imekwisha. Na yeye hatakuwa amekosea, kwa sababu yale mazingira hayakubali yeye. Haujanielewa nasemaje hapo? Kama nyama hii ni kwazo kwa mwenzangu, heri nisifanye nini? Nisiile. Lazima ukae kwenye mazingira ambayo yatampromoti mtu mwingine. Na ndio maana tunatakiwa kuwa waaminifu katika maeneo mengine yote. Unaweza ukafanya jambo kwa sababu ile dhamira yako wewe unaona ni ya kawaida, na ukafanya jambo likawaumiza wengi. Alafu baadaye unasema ni wachanga. Sio wachanga, wewe ni mchanga kwa sababu umekomaa kwenye makosa. Kwa sababu dhamira yako imefanya nini? Imekufa. Unafahamu kuna watu leo ndani ya kanisa anaweza akawa mkorofi akafanya vitu vya ajabu ajabu, alafu akaona sawa. Mzee anaweza tu, oh, damu ya Yesu, haleluya, haleluya. Jamani nisamehe tu, nisamehe. Ni mambo ya kawaida tu, yasamehe, yaisha. Haiendagi vile. Huwezi ukajua katika kosa lako hilo umeumiza watu wangapi, na lazima utalipia. Sasa anapotokea mtu mwingine kukuvumilia ile kosa, haikuhalalishi wewe upate baraka mbele za nani? Mbele za Mungu. Mbele za Mungu anataka uweke U-turn. Amen. Wewe unaweza ukaona kitu cha kawaida tu. Wakati mwingine unaweza ukawa umepita hapo mtu akakwaza, mkaanza kukorofishana, mkatukanana mbele za watu au mbele ya kanisa, unaona kama kawaida. Alafu sisi tunafika, jamani, yaisha, acheni hivi za kawaida. Sisi tunamaliza. Lakini kuna watu wameumia kwa maana wanajua kanisa ni mahala patakatifu na haliwezi kutokea jambo hilo. Na hili jambo haliwezi kutokea kwa mtu anayejua maandiko.
Ndio maana lazima ujenge ile hofu. Ndio maana tukienda mfano, tukienda kwenye makanisa yetu ya asili, japokuwa hawalielewi neno la Mungu kiufasaha kama sisi, lakini walifanikiwa kuweka discipline kwenye akili za watu kiasi ya kwamba akiingia nyumbani mwa Bwana, hata kama alikuwa anavuta sigara, anavuta, anachukua, alafu unaona anafanya nini? Anatembea, kwa sababu anajua that is the holy place. Sasa Yesu uhuru aliotupa tunautumia tofauti. Na wakati mwingine unaweza ukachukua kanisa ukaona kama ni yani ni sebule yako hiyo. Hapana. Tukijenga hofu na kumwamini Mungu tutayaona matendo makuu sana. Na katika maisha yako yote ujitahidi usimkwaze hata yule mdogo. Kwa sababu mimi nitakapoongea jambo ambalo litamsumbua mama huyu na likamfanya asiabudu kwa raha, sema amina, ni kwamba hata kama mimi nitakunywa masoda yangu na kufurahi, lazima nitalipia hiyo, kwa sababu nimemhuzunisha mtu ambaye Mungu hakufanya nini? Hakumhuzunisha. Hiyo ameandika kabisa, nimemhuzunisha, sio neno langu hilo. Hebu nifungulie Ezekiel pale 13:22. Ezekiel 13:22, alafu urudi mahala pale.
Ezekiel 13 mstari wa 22.
Aha.
Biblia inasema, kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo wa mwenye haki kwa uongo,
Kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo wa mwenye haki kwa uongo,
ambaye mimi sikumhuzunisha,
ambaye mimi sikumhuzunisha,
na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya,
na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya,
hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya
hata asigeuke na kuiacha njia yake mbovu na kuhifadhika.
na kuhifadhika.
Mungu hapo anasema, unaona kabisa huyu mtu anakosa, lakini wewe unaitia nguvu. Mungu hawezi kufurahiwa na hilo. Ukijenga na mazingira ya kuwa mtu wa haki, utaiona neema ya Mungu katika maisha yako yote. Usijaribu kumkwaza mtu wala kumuumiza, ili shetani asije akaingilia kati. Ndio maana anasema kwa kuwa ninyi mmemhuzunisha moyo wa mwenye haki kwa uongo. Vema huyo anayemsemea uongo naye asiwe kwenye haki, lakini kama ana haki utaumia. Ambaye mimi sikumhuzunisha. Kijana umechumbia binti, binti akaingia na mhemko mazima mazima ndani, mmekwenda naye mpaka umechukua na vocha zake, anakupeleka mpaka huko ulivyokuwa wa ajabu, alafu baadaye pup, unachomoka unaenda na mwingine. Hiyo huzuni uliyompa lazima utalipia. Hamjanielewa nasema nini hapa? Sio maana unakuta vijana wanahangaika ovyo ovyo tu. I love you, I miss you. Amen. Oh, you are Google, you are Yahoo. Binti wa watu mpaka kichwa kinavurugika kabisa. Kumbe umewapiga update watu wawili watatu. Mungu anasema atashughulika na wewe. Umemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo. Umemdanganya na kumpambisha mambo mengi. Tena baki hapo, umekula mpaka na hela yake. Utaponea wapi? Kwa nini usivamiwe? Utaishi maisha ya mashaka. Amen. Mungu atusaidie sana. Mungu akasema ya kwamba hivi ni vitu vya kuviangalia, wewe simama upande wa haki. Umenielewa bwana? Lakini kama utamhuzunisha mtu, unaye habari ndani ya makanisa leo kuna watu wanatembea na huzuni, lakini huzuni hiyo sio halali. Kuna mtu amemweleza maneno mabaya yakamuumiza huyo mtu, alafu wewe unajionea raha tu. Mungu anasema atashughulika na wewe. Na hii inaleta milango mibaya, inaleta milango nini? Mibaya, milango mibaya. Lazima tuangalie maneno tunayozungumza, maneno tunaongea yakolee munyu, alafu yamfae anaye nini? Anayesikiliza. Unayeongea naye unapima kichwa chake na akili yake. Mfano mimi naweza nikaja pengine nimesimama na mahubiri yangu hapo naofundisha, na watoto wenyewe walioko hapo ni wana miaka 9, 12. Amen. Naanza kuwafundisha mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya nini. Sinawabomoa vichwa. Ni mafundisho yao kweli haya?
Wale wanatakiwa wafundishwe kuwatii wazazi, kuwaheshimu, kumwogopa Mungu, kumtii Mungu, Mungu ni pendo na nini. Unachukua mafundisho mazito alafu unaenda kuwashindilia watoto wadogo. Alafu sasa wakishatoka kwenye hayo mafundisho sasa wanaanza kutafakari. Hebu niambie mama, usagaji ni nini? Umesikia bwana? Hiki ni nini? Hiki ni nini? Nimejenga, nimebomoa. Lazima kwenye kila jambo unaloliongea angalia kwamba linamfaa anayesikiliza. Yaani kwa lugha nyingine, usilolipenda wewe usipeleke kwa wengine. Usilotaka mwanao afanyiwe usiwafanyie watoto nini wengine. Mimi nakwambia tutaweza kuziba milango yote ile ya adui shetani. Ahabu alipokuwa amesimama, Ahabu nani Yeremia akamwambia nani Elia akamwambia lete ngome huku na huku, wale wachawi wakasimama vyao, wameloga wamemaliza, hawakuweza kitu. Lakini ilipofika wakati wa Elia aliomba maneno yake mafupi: E Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ijulikane kwamba wewe ni Mungu na mimi hapa ni mtumishi wako. Moto ukashuka. Lakini mimi leo ningeomba hivi, haleluya, Mungu angalia hali ni ngumu, hebu jidhihirishe, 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 shusha moto wako, teketeza hao watu wajue hivi hivi na hivi, maneno mengi. Yule anasema hivi, ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Ni nini ambacho kilichofanya kile kitu kitokee? Ni ule uadilifu aliyokuwa nao. Ninamwomba Mungu tukapate kuwa waadilifu. Ninamwomba Mungu tukaangalie jinsi tunavyozungumza. Kuna mambo mengine ili yaweze kutokea sisi ni kutembea katika weledi. Takuja kuhangaika bure tu, utasema huyu mchawi, huyu nini na nini. Wewe unataka wachawi hawa na waganga hapa duniani wako wengi. Ndio hii anayozungumza kwenye Kumbukumbu la Torati 18 na ule mstari wa 14 anazungumzia katika watu 10 tunaokutana nao, sema amina, 9, mmoja tu anakuwa salama, lakini wengine wote wana ushirikina. Hiyo ina hesabu ya nani? Ya Mungu. Kwenye ofisi unayokaa nayo hapa, wengine utakuta wanailizi, wengine wana nini. Huwezi ukafika kwenye ofisi ukakuta walokole watupu. Sisi ni wakina Daniel, na kila mmoja anaenda na kamungu kake. Amen. Nisomee wa 14, wa 14, nipelekee wa 14. Anasema hivi, maana mataifa haya unaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruksa kutenda hayo. Ule mstari wa 13 niletee pale. Anasema uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Nipe 12. Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana, na kisha kwa sababu hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele zako. Yeye ametoa ahadi ya wachawi wote tunaofanya nao kazi watakwenda kufukuzwa. Hutakiwi kuogopa mjusi wala kitu chochote. Nataka nikwambie Mungu anakuheshimu wewe na Mungu anakujali. Unachotakiwa wewe ni kutembea katika uaminifu na kumtambua yeye. Ila sasa kuna watu ambao unakuta anakuja anahubiri tu, anakuletea mambo ya ajabu ajabu tu. Nimeona vitu fulani fulani, nimekwenda huku na huku. Yaani ni wahuni wahuni tu. Yaani kuna wahubiri wametokeza wahuni wahuni. Mimi nataka kuambia, sitaki kuwapinga, lakini wasikilize mahubiri yao, alafu wafuatilie maisha yao. Utaona kwamba huyu ni msanii. Mtu anazungumza maneno makubwa mpaka wewe unamwamini hivi, alafu baadaye unamkuta anakunywa pombe. Kuna akili kinaeleka, si usanii huo? Kuna vitu vingine lazima mkae na kufikiri. Sio kila kitu kinachotolewa kwenye maredio kipo. Maswala ya mbinguni, Yesu alisema kila mmoja abebe msalaba wake alifanya nini? Anifuate mimi. Ndio pale sasa tunarudi kwenye ile Danieli, ile sura ya kwanza na ule mstari wa ngapi? Wa 20, ambapo anazungumza vizuri pale na kusema kwamba na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilouliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga. Kwa nini usiifuate nafasi hiyo? Kwa nini usifuate nafasi hiyo? Mstari wa 17 ndio amenimaliza nguvu. Anasema basi kwa habari za hao vijana 4 Mungu aliwapa. Maana alijua angewapa tu maono na hekima tu wangechoka vibaya sana. Na leo hii hata ukiuliza watu wengi utakuta ana maono, ana kila kitu, lakini mfukoni hana nini? Hana kitu. Kwanza lazima uwe na maarifa, pili uwe na ujuzi, Tatu, uwe na elimu. Ndio maana anasema mkamate sana elimu, usifanye nini? Usimwache. Sisi tunajikanga wenyewe, umenielewa? Halafu ndio tuwe na hekima. Mtu yote kwenu akipungukiwa na hekima na amuombe nani?